Mishale ya saa 10 kamili za jioni basi kutakuwa kuna mechi ya kirafiki inayopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo atakuwa ni Simba akimkaribisha Bandari FC, timu inayoshiriki ligi kuu ya nchini Kenya, ambapo kikosi tayari kimekwisha kutoka kutokana na uhaba wa wachezaji, ambapo wengi wao wa Simba wameitwa kunako timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambao wanatarajia kukipiga na Rwanda. Mechi ya kirafiki siku ya Jumatatu tarehe 14, wachezaji wasiopungua 8 kutokea timu ya Simba wameweza kuitwa huko kunako kikosi cha Taifa Stars. Kutokana na hivyo basi imelazimika kuwachukua wachezaji kutoka Simba B ambao watajazia baadhi ya magepu yanayotokea katika kikosi hicho cha leo kinachoweza kucheza dhidi ya Bandari FC. Kikosi kamili kipo hivi: golini ameanzia Beno Kakolanya, lakini namba 2 yupo Haruna Shamte, namba 3 anaitwa Josefu Peter, huyu anatokea Simba B akiwa anachukua nafasi ya Shabalala, ambapo namba 4 yupo Tairone Santos, namba 5 yupo Pasco CG Wawa, namba 6 yupo Gerson Fraga, namba 7 yuko Deo Kanda, namba 8 yupo Sharafu Elden Shiboub, namba 9 yuko Wilker Henrique da Silva, namba 10 yuko Ibrahim Wajibu Migomba, huko anayetufungia first 11 ni Francis Kahata. Lakini sabu kunako takribani wachezaji 10, namba 1 akiwa Aishi Manula, lakini namba 2 anaitwa Athmani Mtamilwa kutokea kule Simba B, namba 3 yupo Yusuf Mlipili, namba 4 yupo Kennedy Juma, namba 5 yupo Saidi Ndemla, namba 6 yupo Maulidi Lembe, namba 7 yupo Salumu Shabani, namba 8 yupo Rashidi Juma, namba 9 yupo Andrew Michael, 10 yupo Dickson Hilo, wakiwa wote hawa wanatokea kule Simba B, ambapo waliopo sabu ambaye sio kikosi cha Simba B ni Aishi Manula, Yusuf Mlipili, Kennedy Juma, Saidi Ndemla pamoja na Rashidi Juma. Hao ndio wenyewe wanaichezea Simba A. Lakini kwenye first 11 basi yupo mchezaji mmoja tu akitokea Simba B ambaye ni Joseph Peter. Ndo kama hivyo, tusubiri kuona nini kitatokea mishale hiyo ya saa 10 kamili za jioni. Itakuwa ni mechi ya kirafiki kujiandaa ama kujinoa vema kunako mchezo ujao watakaopiga wa ligi kuu Tanzania bara tarehe 23 akiwa anakipiga dhidi ya Azam Football Club. Ndo kama hivyo nimekusogezea kwa faida yako, hebu tukapate kuona kwamba nini kitatokea katika mabadiliko ya kikosi hiki tupate kuona. Lakini pia wengi wamekomenti sana sana wakilalamikia kutokuanzishwa kwa Ndemla, japokuwa ni mechi ya kirafiki na wachezaji wengine wanaotegemewa wakiwa wapo timu ya taifa. Kwa nini Ndemla asianze first 11, bado anaendelea kutokea benchi? Yalikuwa ni maoni mbalimbali ya wadau. Hata wewe una uwezo wa kuacha maoni yako hapo chini basi kuhusiana na kikosi kizima hichi cha mechi ya kirafiki Simba Sport Club dhidi ya Bandari Football Club, kujiandaa kwa uzuri kabisa na mechi yao dhidi ya Azam siku ya tarehe 23. Lakini mwendelezo wa mechi hizi za kirafiki utaendelea kunako siku ya Jumatatu, lakini pia Alhamisi kupitia hapa hapa Rehema Kavishe ndani ya Dream Online TV tutakusogezea nini kita happen mishale hiyo ya saa 10 kamili za jioni pale uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Wakitoka hapo basi watasafiri kuelekea Kigoma wakiwa na mechi mbili mkononi, ambapo watapiga katika uwanja wa Lake Tanganyika kule Kigoma. Ni Simba hao hawataki kukaa kizembe. Tutapata kuona nini kitatokea, sio mechi ndogo, kwani Bandari FC ni timu kubwa. Kwa hivyo tutapata kuona competition kubwa. Wilker Henrique da Silva wengi wanaamini basi leo lazima atikise nyavu za wapinzani. Walitamani kumuona ni kwa muda sasa tokea akiwa majeraha, hivyo leo tutapata kuona nini kitatokea. Naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.